Habari ndugu wa Tanzania. Naitwa Meya Shabani almaarufu Mr. Pimbi kama wengi mnavyonifahamu. Nimewaita hapa media zote ili hiki kilichotokea hapa na kile ambacho kimekwisha tokea basi Watanzania wakitambue ama dunia nzima kwa ujumla watambue nini kinachoendelea. Kwanza mimi naanza kwa kumshukuru Mungu kuniweka mzima mpaka sasa na afya yangu tele, lakini nishukuru management yangu ya Pimbi Empire kwa kuweza kufanikisha zoezi ambalo linafanyika hapa saizi. Nimekuwa nikiapproachiwa na kampuni tofauti tofauti zikiniomba Mr. Pimbi kuwa ambassador, lakini sikuweza kukubali kampuni yoyote kwa sababu kuna vitu vingi sana nilihitaji kujiridhisha Mr. Pimbi. Kwanza ubora wa kampuni, lakini mbali na ubora wa kampuni weledi kuanzia kampuni mpaka uongozi wake. Kampuni ya JC Printing Tanzania ilini approach kwa muda mrefu sana, na tulikuwa tunavutana kwelikweli, tukivutana kwa nyanja mbalimbali kuanzia pesa mpaka mimi Mr. Pimbi nikitaka na nikihitaji kujiridhisha utendaji wao wa kazi na kufanya research kwamba huduma zao zikoje. Thanks God nimejiridhisha, na baada ya kujiridhisha nikasaini mkataba ambao nitautumikia almost mwaka mzima. Nimesaini mkataba na JC Printing Tanzania. It's official, Mr. Pimbi ni balozi wa JC Printing Tanzania. Ni official. Na dili langu ni nono. Mimi sina ulimbukeni kama wale wenzangu wasiokuwa na akili timamu. Anakuja anaonyesha cheki. Dili haziendi hivyo. Watu ambao they are very professional hawaonyeshi. Vitendo ndio vinabaki vinazungumza. Kama Mr. Pimbi nimedai nimesign, mtajua, mtaona hata gari litabadilika, mtaona maisha yangu yatabadilika, mtaona vitu vingi sana vitabadilika. Kwa hiyo mimi nishukuru JC Printing Tanzania kwa kunipa nafasi hii. Ni kampuni kubwa sana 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 sana, na nimejiridhisha. Kuna vikampuni vingi, kuna vikampuni vingi mno mno nimeviona vinadili na masuala ya printing, lakini nikwambieni JC Printing Tanzania ni suluhisho la masuala yote ya printing. Ubora wa kazi zao nimejiridhisha, huduma zao kwa wateja nimejiridhisha. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Amani. Ukifika tu pale kwenye yale makutano utaona kuna bango kubwa limeandikwa JC Print Tanzania. Wako pale, zote unazohitaji za printing wao wanafanya. Wana print banners, yale mabango makubwa mnayaona barabarani yale, wao wana print. Lakini stickers, rolls, conservation wana print, blacklist, tears drop, canvas wana print, wheel cover, yani yale matairi yanayokaa nyuma ya gari. Sio vizuri likabaki empty vile, linakuwa halina shape nzuri. So kuna zile cover zake zile wana print, lakini business card, receipt wana print, kalenda wana print, magari. Nakuja hapa kwa, nimeona kuna baadhi ya wasanii wanafanya tua zao kihuni, kiholela, akiwepo Mlatumbaku. Namkaribisha JC Printing Tanzania. Kama una show zako watakutengenezea yale mabango makubwa, Yatazunguka sehemu ambayo unafanya show, lakini wasanii wa movie mnatoa zile posters kwa ajili ya matangazo. Karibuni JC Printing Tanzania, ndio suluhisho la kila kitu. Mimi ni ambassador na rasmi nimekuwa ambassador wa JC Printing Tanzania na najivunia kuwa ambassador na nimefurahi sana kusaini mkataba mnono wa hela nono. Kampuni nyingi zinakusainisha halafu unabakia tu hela uliosainiwa tu ndio unaishia kula. Mr. Pimbi nina bonus tele hapa JC Printing Tanzania, nina bonus tele. Yaani wewe ukienda ukiprinti tu kakaratasi, Mr. Pimbi ana asilimia yake. Yaani mbali na posho zake na mshahara wangu niliokula wa mwaka mzima, nina posho yangu. Huwezi kupata kampuni ambayo inaweza katenda uungwana kama hii, huwezi kupata. Lakini wamenikabidhi gari pia special kwa ajili ya shughuli hizi, na shughuli zikiisha wananiambia Mr. Pimbi, kwa sababu hii ni Noah, ukimaliza mkataba na hata kabla hujamaliza mkataba wewe una shughuli za shooting. Wakati unafanya shughuli zako za shooting, tumia hii gari ya Noah ya kazi, tumia kwenye shughuli zako za shooting, movie, tamthilia. Kwa angalieni neema iliyopo hapa. Kwa niwaambie Watanzania, Afrika Mashariki, karibuni sana kwenye kampuni yetu kubwa, kampuni inayojali mteja na kumsikiliza mteja, lakini pia bei zao ni nafuu. Hapa katikati hapa, kabla sijasaini hili dili, ndugu yenu ametoa video ya Single Again. Wakati navutana na JC Printing Tanzania, nikaona Kasimu kanaita, oh, mimi kuna video hapa tunaomba ushiriki. Mnatoa shilingi ngapi? Hela zao za kuungaunga. Mimi na saini mkataba JC Printing Tanzania. Unaniita nenda nikashike manyanga kwenye video. Sio Mr. Pimbi. Nikamwambia nendeni mkachezeshe au makatuni, sio mimi. Kachezesheni au makatuni wengine. Mr. Pimbi sio katuni. Na hela ya kunilipa ndugu yenu hana. Hana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana JC Printing Tanzania, niwakaribishe wasanii wote, makampuni yote, kuna mashule mna printi zile uniform za wanafunzi, masweta yale ya wanafunzi, kazi zote hizi zinafanywa. Walimu huko mna yale mavitabu makubwa makubwa. JC Printing Tanzania, karibuni mprinti mavitabu, magazini na vitu vingine kibao. Mimi nimeongea juu juu, lakini wapo wataalamu ambao wao watagusa zile sehemu muhimu, alafu mimi nitaendelea kupiga mawe yangu. Sekta ya mawe ndio itakayofuata baada ya wataalamu kuongea kidogo. Maana lazima tupate content. Tunapiga mawe kama kawaida. Na nimejipanga kweli kweli kupiga mawe. Nimewaambia niko tayari kwenda jela. Kuna watu wanakuja wananitishia, oh Mr. Pimbi tutakufunga. Mimi nafanya kazi ya umma. Huwezi kumfunga mtu anayefanya kazi ya umma. Mtu anayefanya kazi ya umma anafanya kazi ya Mungu. Madam, karibu ujitambulishe. Umeona kampuni na mrembo kavaa miwani, yuko vizuri, mrembo kaenda shule. Sio kampuni zenu zile za uchochoroni. Mtoto katulia kaenda shule huyu. Msifikiri wale wakina nani mnawatengeneza kina Kajala feki wa. Karibu madam, sogea sogea. Mtoto pisi sogea.
Asante. Naitwa Ruti, mimi ni marketing director wa JC Printing Tanzania. Sisi tunajihusisha na masuala ya printing, mfano hizi flyers kama hii ya kwetu hapa. Tuna print canvas, roll up banner kama ile iliyosimama pale. Tuna print kofia kama hizi mnazoziona kwa DTF. Pia tuna print embroidery ambao ni shati letu hili hapa linaonyesha embroidery yenye quality kabisa isiyo na nyuzi nyuzi.
Pia tuna printi mabango haya ya 3D yanayowaka taa barabarani pia na pia kwenye maofisi mbalimbali.
barabarani, maofisi
Pia tuna brand, kama una diary yako pia tunakuprintia jina lako, jina la kampuni.
You see?
Ehe. Canvas tuna printi. Hii canvas inatumika sana kwenye picha, mfano picha hizi za mapambo ya ndani, maofisini, ni nzuri mno. Pia tuna picha mbao hizi kama hii. Hizi zinatumika kuweka kwenye maofisi pia, mfano kujibrandi vitu vyako unavyofanya.
Fantastic.
Pia sio hii tu, zipo kubwa kama hii ni A4, kuna A2, kuna A1, pia kuna A0 ambao ni kipimo kikubwa kabisa. Asanteni, anaweza kujitambulisha.
Mimi ni manager pale JC Tanzania. Kama alivyosema madam, marketing tunafanya vitu vingi. Sawa, pia tunafanya business card kama hizi, tunaprint vikombe, car branding kama alivyozungumza Mr. Pimbi hapa. Nadhani ukizungumzia branding zinatofautiana. Sauti
Aha.
yangu kidogo iko chini sana.
Ongeza sauti kidogo.
Mtaniwia radhi jamani, sio mzuri sana kwenye kuzungumza. Mimi ni mzuri kwenye kutenda.
Haya. Haya, ongea ongea.
Kwa vitu tunavyofanya ni hivyo. Pia tunafanya billboards, mabango yale makubwa kabisa ambayo mnaona barabarani. Na uzuri wa JC ni kwamba quotation zetu au gharama zetu ni very cheap, yani ni gharama ndogo sana. Tofauti na watu wanavyofikiria yale mabara labda yana gharama kubwa sana, lakini ukija JC tutakupa quotation ambayo hata wewe mwenyewe unaweza ukashangaa. Kwa gharama zetu ni very cheap. Kwa hiyo ukija pale Kariakoo, mtaa Kongo na Amani, nafikiri kwa vitu vingine unaweza kuvipata pale. Kama alivyosema madam, tuna print t-shirt pia, kuna material ambayo inaitwa DTF. DTF ni material ambayo kwa t-shirt yoyote, yani maandishi yoyote ambayo unaweza uka create wewe, yoyote yanakaa kwenye DTF na rangi zake kama zilivyo. Kwa mfano kuna rangi zetu ziko gradients, yani zile rangi mchanganyiko. Kwenye screen printing kwa kawaida zile huwezi kufanya, lakini kwa kutumia DTF unaweza ukafanya. Kwa hiyo pia tunafanya hivyo. Kwa hiyo ukija na logo yako ya design yoyote, aidha ni picha ama ni maandishi ama ni nini, tunafanya bila shida yoyote. Kwa vitu ni vingi, we cover kama ilivyozungumza, yale makava ya kwenye magari ya size zote, Land Cruiser, RAV4, na gharama zetu ni ndogo sana. Sawa, na mara nyingi huwa sisi siku za sikukuu tunakuwa na ofa. Yaani huwa tunashusha cost, tunashusha gharama kwenye sikukuu zote. Yaani kwa mfano Eid sijui inakuja, gharama huwa zinashuka, Pasaka inakuja, huwa tunashusha 10%. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote kokote mlipo. Na pia hata wateja wetu wa mikoani. JC Printing tunafanya kazi na watu wa mikoani pia. Yaani wewe ukitaka kufanya kazi na sisi kama uko mkoani usisite, kwa sababu anwani zetu zipo na kila kitu tunakufanyia. Kama ni artwork tunakuonyesha, kuconfirm, unatuma kama ni 50%, tuna deliver mzigo kokote uliko, tunatuma mzigo, kama ni t-shirt, kama ni cover, kama ni bana, kwa sababu naamini hata mikoani huko kuna watu wana print ndio, lakini gharama kidogo ziko juu kutokana na labda na umbali. Lakini sisi JC kwa sababu tuko Dar es Salaam tuna gharama ambazo mimi naweza nikasema ni robo tatu, yani robo nzima unaweza ukaokoa. Pia tunafanya vipeperushi, magazine pia tunafanya. Kwa kama una magazine yako na nini, pia tunakukaribisha sana. Beji tunafanya. Beji nadhani naomba beji. Beji ni kama hiki, kitu kama hiki. Kwa makampuni mara nyingi kwenye corporate na nini wanatumia vitu kama hivi. Kwa hiyo inakusaidia, unaandika jina lako na cheo chako kama uko kwenye kampuni. Kama wewe ni CEO, ina maana hapo kunakuwa na jina lako na cheo chako unakiweka hapa. Kwa corporate, kampuni yote tunawakaribisha.
Hii inawahusu mpaka wao wenyewe kwa sababu si watu wa media.
Of course.
Anaenda na utambulisho kabisa kwamba Rokoma, Bongo 24, Bongo Touch, sijui PTV, Max Media, mwingine Face Media. Unatoka na identity yako. Hata mtu anayetaka kukufanyia fujo ama kukufanyia vurugu akiangalia anaona huyu mfanyakazi anajitambua, na unakuwa uko smart. Unakuwa uko smart, yenyewe mnafanya kazi zile nani za kazi, zile t-shirt zile za kazi, waandishi wa habari unakuwa nayo umevaa, Imeandikwa nyuma pale brand yako, mambo yanaenda vizuri. Karibuni, na mimi ndo ambassador. Endelea bosi wangu.
Sawa, vitu vingine tunavyofanya teardrop. Kwa wale wasiofahamu, labda wanatumia lugha ya kitaalamu, teardrop ni zile bendera. Kama umeona matamasha na event nyingi, kuna bendera waga zinachomekwa hivi.
Zile pale nyuma.
Kama kwenye picha yetu pale, kitu kama kile pale.
Ah, zile pale.
Sawa. Sadaka hizo teardrop tunafanya. Tunafanya pia roll up kama hizi pia tunafanya. Vitu ni vingi, kama una vitabu vya receipt unataka kufanya, tunafanya. Yaani kwa kifupi, JC Printing ni kampuni ambayo imekamilika kwenye kila engo. Tunaweza tukasema kwenye kila engo inahusiana na graphics na printing. Yaani kitu chochote ambacho unataka kuprint sisi tunadili nacho. Chochote. Hii inaeleweka vizuri. Maana printing ina wigo mpana sana. Kwa chochote ambacho unajua kinahusiana na printing. Kwa hiyo tuone sisi JC Printing Tanzania tutakufanyia kazi yako vizuri na kwa wakati na kwa ubora, kwa sababu wakati sio issue. Unaweza kuwa unafanya kwa wakati lakini kitu kibovu. Kwa hiyo tunafanya kwa wakati na kitu ni bora. Vingine nafikiri ingia kwenye akaunti yetu na namba zetu nafikiri nitazitaja hapa. Inaweza nikazitaja sasa hivi.
Taja, taja, taja.
Namba zetu ni 0747 270 870 na nyingine ni 0747 943 194 na nyingine ni 0717 360 319. Naomba nirudie 0747 270 870 na 0747 943 194 na ya mwisho ni 0717 360 319. Na Instagram yetu ni unaingia pale kwenye JC Printing Tanzania, utakutana na information zote pale kuhusu huduma zetu, tunapopatikana na vitu kama hivyo. Na tuzingatie jamani, siku za sikukuu tunakuwaga na ofa. Tunawakaribisha sana makampuni, wasanii, maana wasanii wanafanya sana mashow, wanafanya nini kama alivyosema Mr. Pimbi. Na unakuta kwangu mimi nafikiri unakuta msanii anahisi anaingia gharama kubwa sana kwa ajili ya kupromote amini labda show au nini, anaambia mabana ni kiasi hiki, sijui posta ni kiasi hiki. Kumbe angekuja mwenyewe angeweza kupata discount au nisemeje, angeweza kuokoa hata nusu ya hela ambayo ametumia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 kwenye kampuni yetu. Asante.
Asante sana kiongozi. Jamani, nadhani mmesikia JC Printing Tanzania ndo kila kitu. Huduma zote zinazohusiana na masuala ya printing unakaribishwa, njooni. Nyinyi ni watu wa media, mna t-shirt zenu, mna vitu vyenu kibao, ofisi zenu zinahitaji mabango. Karibuni JC Printing Tanzania mpate huduma bora, lakini pia bei zao ni nafuu. Mimi sijafanya kazi nao kiholela, nimewauliza wapo, kuna yule Migurubaja, kuna yule mwingine mcheza kamari. Jamani, mbona hamjatafuta wale, mmekuja kumtafuta Mr. Pimbi? Wamesema wao kwa wao kabisa, bana Pimbi, wewe una busara ndani yako, una hekima ndani yako. Kampuni yetu sisi ni smart. Kama kampuni yetu sisi ni smart, tunahitaji kufanya kazi na watu ambao wako very smart. Hatuhitaji kufanya kazi na watu ambao hawako smart. Tumeelewa? Kwa hiyo wamejiridhisha na wao, Mr. Pimbi ni mtu ambaye anafiti na tayari tumeshafanya kila kitu. Na ndugu yenu alihangaika sana wakati mimi na saini haka mkataba. Alihangaika sana kunihitaji mimi kwenye video yake. Amehangaika sana sana, meneja wangu ni shahidi. Wamepiga simu usiku wa manane, Mlatumbako anapiga simu usiku wa manane, bana, namhitaji Mr. Pimbi bana. Kwa hivi jiulizani kwa nini video yake imechelewa. Nyinyi nawauliza, mnajua kwa nini video yake imechelewa? Ni kawaida yake Mlatumbaku video kuchelewa? Mimi ndo nauliza nyinyi, ni kawaida yake video yake kuchelewa? Kwa nini imechelewa? Okay, ni kiulizo. Na wapeni majibu sasa. Alikuwa anahangaika namna gani ya kumpata Mr. Pimbi kwenye video yake. Kahangaika katapatapa. Meneja huyu hapo. Mwili mdogo lakini akili nyingi.
Akaniambia Mr. Pimbi, hapana, huyu kwanza atashusha reputation yako, atashusha brand yako, uwezo wa kukulipa hana. Nikakimbia zangu JC Printing Tanzania, huyo huyo mpaka Kariakoo, nikasaini mkataba mnono. Kwa hiyo mimi niwaambieni karibuni JC Printing Tanzania. Lakini pia kuna vitu mimi sikutaka kushiriki. Mimi huwezi kuniita nije kushiriki kwenye video alafu video ina manyanga. Mimi nije nishike manyanga. Zile nguo ndugu zangu walizovaa mmeziona? Chilimen, zinaitwa chilimen. Ni vitambaa vile vya chilimen. Mnavijua vitambaa vya chilimen? Mita moja ni shilingi 200. Ndio Mr. Pimbi aje ashiriki kwenye video namna hiyo. Siwezi, nilikataa. Pesa kwanza ya kunilipa hawana, na muda huo nina kiburi cha JC Printing Tanzania, huwezi kunikamata kirahisi rahisi. Lakini pia kuna mwanamama nimemwona juzi, sijui leo usiku ameingia, yuko mjini hapa, Kamala. Niliona listi yake, kataja wasanii wote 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 wote. Kitu cha ajabu ni kwamba sikumuona Rayvanny kwenye listi yake, sikumuona Diamond kwenye listi yake. To be honest, mimi sio mtu ambaye napatana sana na Diamond. Tunapishana. Na yeye anajua ni wapi tunapopishana kwenye magumashi yake. Mimi na Diamond tunapishana kwenye magumashi yake. Mimi sipendi msanii mwenye magumashi. Ndio maisha yangu yote. Msanii akiwa na magumashi mimi tunapishana. Ndio unaona hata Mlatumbaku mimi naye pia tumepishana. Mimi chui. Sasa yule mama kwenye listi yake ameorodhesha wasanii wote. I appreciate. Na heshimu pia na mawazo yake. Unajua mtu akiwa na mawazo yake aheshimu mawazo yake. Lakini kwa kuwa na yeye mawazo yake ameyaleta public, tena ameyaleta kwenye mitandao ya kijamii, mimi siwezi kumwacha salama. Mimi ndo hakimu, mimi ndo jaji. Unapokuja kwenye swala la mitandao ya kijamii lazima mguse Mr. Pimbi, ndo jaji, ndo hakimu, hukumu inatoka hapa. Mama amepuyanga, mama umepuyanga, nakupa makavu live, umepuyanga kwenye listi yako, sijapenda kabisa. Mwanamuziki ambaye ana tuzo za BET Awards iko kabatini, tuzo ya Afrima iko kabatini, mwanamuziki bora Afrika Mashariki iko kabatini, unamwacha tena. Cha ajabu nimemwona kamweka King Kiba eti, yaani Alikiba yupo kwenye ile listi ya Mama Kamala ile. Ndio kitu cha ajabu nilichoshangaa hicho. Yaani hakuna wanamuziki wote nilioshangaa Kiba kuwepo kwenye ile listi ya yule Mama Kamala. Sasa sema ule ukweli, to be honest, tuwe wawazi. Yaani King Kiba na muziki gani? Binafsi mimi sijaona muziki wa Alikiba. Mahaba. Ndio mtasema mahaba, muziki gani? Hivi mahaba unaweza ukausogeza na Nitongoze? Mahaba unaweza ukaisogeza na Zuena Diamond Platnumz? Video yake mmeiona? Kapiga kwenye mikorosho. Kapiga video kwenye mikorosho. Jua kali, ye mwenyewe ana joto kali, watu hata makeup, watu wa makeup wanashindwa hata kumfuta jasho. Kashuti hivyo hivyo. Alafu nimeona hata kwenye list. Mimi sijapenda kwa kweli. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema hivyo. Niwakaribishe watu JC Printing Tanzania, ni huduma bora. Nitapiga sana hapa, mwisho wa siku watu wataumia. Niwakaribishe wateja wetu wa Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, upo Kenya, uko Uganda, uko Burundi, uko Kongo, popote pale ulipo, JC Printing Tanzania tutafikisha huduma popote pale ulipo, na tunafanya delivery popote utakapokuwepo. Lakini pia tuna zoezi ambalo tunalianza hivi karibuni. Hili zoezi naomba watu wa bajaji, hili zoezi ni la watu wa bajaji. Mr. Pimbi nitakuwepo.
Kama unataka kumgusa Mr. Pimbi, kuongea na Mr. Pimbi, kupiga story na Mr. Pimbi, bajaji yako unataka ibandikwe posters na Mr. Pimbi akiwepo tena akishughulika kwenye kubandika, watu wa bajaji, vituo vyote vya bajaji Dar es Salaam nitatembelea nikiwa na timu ya JC Printing Tanzania. Tutatembelea vituo vyote Dar es Salaam. Tunaanza na Dar es Salaam, mikoa mingine tutafuata. Tutatembelea vituo vyote vya bajaji kuwaletea huduma ya printing. Kwa watu wa bajaji mjiandae, kama mna vibubu vyenu, anzeni kuweka vibubu vyenu sawa, ili tutakapopita tunabandika kwa bei rahisi sana. Na sio watu wa bajaji, tupo kwenye kituo cha bajaji. We muuza duka mangi, una duka lako la mangi, njoo. Achana na mambo ya kuuza kiolela. Mteja mwingine unapata shida kuhangaika kuanza kumwelekeza, njoo hapa, shuka, umeona hapa kushoto. Una bango lako unamwelekeza mtu vipi? Unamwambia tu duka la mangi. Ukifika pale ukishuka, watu wanakuambia duka la mangi lile, wewe mwenyewe ukiangalia bango lile. Kwa hiyo jamani, JC Printing Tanzania imekuja kuboresha biashara za Watanzania. Fanya biashara yako kwa urahisi kwa kupitia ama kutumia JC Printing Tanzania. Mimi kama balozi wenu na washawishi na nawasihi, karibuni JC Printing Tanzania, tufanye kazi kwa ushirikiano na kwa pamoja. Huduma zetu ni bora na ni salama kabisa. Nikaribishe maswali. Kama mnavyonijua, huwa siogopi swali. Nikaribishe maswali.
Zie kwanza kidogo.
Kuna watu wana mameneja wana vipara, wengine matumbo makubwa. Wamekusanya mameneja wote, wamekuwa mameneja wao, lakini hawazidi kasi yako.
Hawawezi.
Siri yako ni nini?
Mimi kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Siri kubwa ya mtu kufanikiwa ni watu ambao wako nyuma yake.
Naam, naam.
Ushaona? Mr. Pimbi amekuwa mtu tofauti na machawa wengine ama watu wengine wapiga kelele mtandaoni kwa sababu management yake ni tofauti na watu wengine.
Naam, naam.
Tuache hapo. Mimi nataka nikazie kwenye hili swala la upande wa pili, wazee wa Single Again walivyokupigia simu. Nataka niseme kidogo sasa, nimeona posti nyingi mtandaoni wakisema kwamba Mr. Pimbi amekosa dili.
Nimeona watu wameshambulia sana, Mr.
Umeona?
Pimbi amekosa dili.
Amekosa dili. Mr. Pimbi hajakosa dili. Ni kweli walimpigia simu, mimi pia ulinadhani ulinipigia ukaniambia, nikaja tukajadili, walimpigia simu. Lakini bwana, wale jamaa ofa yao ilikuwa ni ndogo. Ofa yao ilikuwa ni ndogo, ndio maana Mr. Pimbi hakuonekana katika hiyo video. Ila sio Mr. Pimbi amekosa dili, hapana, ila Mr. Pimbi kakosa dili la pesa ndogo. Wakati huku upande wa pili kuna dili nono.
No, no.
Kwa hiyo mimi nitaka ninyooshe hapa na tuwashauri tu kwamba hiyo pesa yao ni bora wangeitumia kuja kutengeneza mabango kwenye show zao.
Naam.
Au Mr. Pimbi unasemaje?
Ni sahihi. Ni sahihi, na kwa sababu sisi tuko JC Printing Tanzania, tuwakaribishe wale ambao hela zao zilikuwa ndogo kumlipa Mr. Pimbi, waje JC Printing Tanzania.
Ndio.
Hela yao ndogo hiyo hiyo JC Printing Tanzania wanakuhudumia vizuri tu. So, umemaliza manager?
Turuhusu maswali.
Nashukuru. Jamani, karibuni kwa maswali. Ulizeni swali lolote, nipo hapa nitajibu. Swali lako zuri sana. Kwanza, sehemu ya kwanza ya kujitofautisha, kitu cha kwanza ni uaminifu, kufanya kazi kwa uaminifu. Lakini pia JC Printing Tanzania wanafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu. Kingine cha mwisho, bei zetu ni affordable. Bei zetu ni rahisi mno. Yaani mfanyabiashara yoyote atamudu bei hizi bila kuwa na wasiwasi wowote. Na pia watu wengi sana, unaona kampuni nyingi usafiri ni hafifu. Nataka nikwambie JC Printing Tanzania wana Costa 3, wana Noah 10. Hizo ni kwa ajili ya kusupply tu, delivered. Wana pikipiki 20 kwa ajili ya delivered. Noah 10, pikipiki 20, Costa 3 kwa ajili ya delivered. Angalia hii investment ambayo JC Printing Tanzania wameiweka.
Sio jambo la kitoto. Umefika ofisi yao?
Sijafika.
Utakimbia. Utakimbia. Nenda pale ni Kariakoo pale. Makutano ya mtaa Kongo na Amani. Utakimbia nakwambia. Nakwambia kuna mashine wewe tangu uzaliwe hujai kuona za printing.
Ah, sio kweli.
I'm telling you. Poteza muda wako, nenda. Kwanza si nitaposti mimi kwenye mitandao ya kijamii, mtaona very soon. Nikitoka hapa tunaanza kuchafua mitandao ya kijamii. Mtaona wana mashine za kisasa na zenye ubora. Swali lingine.
Kuna picha moja sister alionyesha pale. Ni ametuambia ni ndogo ile nyingine.
Leta.
A4 hiyo. Hiyo inapatikana kwa bei gani? Inaonekana ina ubora sana.
Hii ina ubora sana, lakini sasa hapa sio sehemu yake. Hapa leo tumekuja kuinadi JC Printing Tanzania. Sawa?
Unataka kujua bei.
Ni sehemu ya kunadi kampuni. Kwa hivyo ukitaka sasa kupata bei na kila kitu, tunakukaribisha mteja ofisini, kwa sababu hii sio sehemu ya ofisi, hii ni sehemu ya publicity. Tukianza kutangaza bei, tutaanza kutangaza mpaka bei ya kalenda ni shilingi ngapi, tutaanza vikombe mpaka hivi tunatengeneza hivi, tuna print, sio mnada.
Sio mnada bwana.
Sasa huo utakuwa mnada, na sisi hapa tufanye mnada, na tayari tutaonekana sisi so ma professional. Mr. Mimi sijasaini mkataba kiholela, nafanya kazi na kampuni inayojitambua. Tukianza kutaja bei hapa tutakuwa tunafanya mnada, utaanza kuniambia Mr. Pimbi nipunguzie na shilingi 2000. Tuko professional. Hatubahatishi. Tuko very professional. Ndio maana tumewakaribisha wateja wetu wote ofisini. Ukifika pale wasiliana nao, lakini ukiona tabu ni DM mimi mwenyewe. Wao wenyewe wanapatikana Instagram kwa jina la JC Printing Tanzania, wa DM. Ukitafuta mimi, ukiwatafuta wao, unapata huduma na tunakusikiliza mteja vizuri.
Sawa. Wewe umesema umekula kandarasi ya mwaka mzima.
Na.
Tumekuwa tumeona mabalozi wengi sana wakichukua kandarasi lakini huwa zinaisha jukwani. Inaonekana kwamba ni michongo, yani kwamba mikataba ni ya michongo haijasainiwa na nini. Hatujaona kopi yote ya mkataba wako hapo Mr. Pimbi.
Very good.
Kwenye level ipi?
Very good. Yaani swali zuri sana, nimelipenda. Mkataba ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa siku zote. Huwezi ukasikia Yanga wamemsajili mchezaji fulani wakaanika mkataba wake, huu hapa analipwa milioni 20. Simba amemsajili Mkude analipwa milioni 40. Hii mkataba wake huu hapa. Hapana. In professional ways. In professional ways. Na sisi tuko very professional. Mimi mpaka kampuni. Mkataba ni siri. Ndio maana hujaona mimi nikaja na shobo shobo hapa za kuonyesha. Kwani nimeshindwa?
Kwa hiyo Mwijaku na Baba Levo anakosea.
Si wale kwanza wanafeki wale. Wale mikataba yao yote wanafeki. Mtu ambaye hafeki mkataba hawezi kuja in front of media akaonyesha mkataba wake. Mkataba ni siri bana.
Evidence kuna watu hawaamini.
Nakwambiaje? Tena umenigusa patamu, namgusa huyo huyo bosi wao Diamond. Juzi Diamond hakuwa analalamika TRA wanamsumbua.
Nalalamika.
Anasumbuka na TRA, hakuwa analalamika.
Nalalamika.
Unajua kwa nini? Ule mgogoro wake na TRA. Unajua ni kwa nini? Alikuja front, oh, mimi nalipwa kwa sekunde nalipwa 600,000. Zile sio show off zile. Watu wanakuangalia tu, kwa sekunde unalipwa 600,000, watu wanakalkulate hela zao, wanajua hapa na sisi tuna kiasi kadhaa. Mba, unaanza kutia huruma. Mkataba ni siri baina ya wewe na mimi. Wewe unaweza kuwa una media yako hapa tayari. Mbona wewe hujaja kutuonyesha mkataba ulioingia na mfanyakazi wako kwenye media yako? Huko chumbani, huko kwenye kabati.
Sasa si dili Mr. Pimbi.
Ni dili na mimi hili. Huu ni mkataba wangu. Yaani hadi shangazi yangu ajue mimi nimeingiza milioni 20. Nitapona. Ninakojenga mimi nitajenga.
Basi washauri Baba Levo na
Wewe unajua nani? Hawana mikataba wale, wanafanya kwa malikauli, kwa mdomo. Baba Levo na Mwijaku hawana dili ubalozi wote walioingia wakapewa mkataba. I'm telling you.
Karatasi na kwa gani ni uzushi.
Ni uzushi, ile ni feki. Mtu lili huwezi kuonyesha mkataba wako brother. Unprofessional. Nikizungumza na watu ambao wako very professional wananielewa. You cannot show your contract. Kwa hiyo Baba Levo, Mwijaku, eti baba ni washamba wa maisha. Mpaka Diamond ni mshamba.
Wewe unasema acha.
Sasa wewe tangu lini ukasikia mkataba unaanikwa wazi? Wewe umemwona nani anaanika mkataba wake?
Kwa sababu stori za uongo zimekuwa nyingi.
Ukitaka mfano mzuri, umesha kuona serikali imemwajiri mwalimu ikaonyesha mkataba wa mwalimu? Au kazi wa serikali akaja akakuonyesha mkataba wangu hapa. Umesha kuona mwajiri wa serikali au mwajiri wa taasisi zile kubwa akaonyesha mkataba wake? Ndio inakuonyesha kwamba mkataba ni siri. Yaani mimi Mr. Pimbi ni saini mkataba milioni 20 nionyeshe hapa. Mimi na shangazi zangu wako vijijini huko nitawapona. Wajomba zangu wako vijijini nitawakoma. Mwingine ndo ataona matatizo yake yameishia hapo hapo kwa Mr. Pimbi. Milioni 20. Juzi tu tumetangaziwa milioni ngapi ngapi tunapewa mikopo na serikali. Tunapigiwa simu mpaka tunataka kukoma. Sasa nije hapa dili langu naona la JC Printing Tanzania. Ndugu zangu wote watahamia nyumbani kwangu. Wote watahamia nyumbani kwangu mpaka majirani. Wallahi nakwambia nikionyesha JC Printing Tanzania. Brother, hadi majirani watataka kuhamia nyumbani kwangu. Kwa ni confidential, ni siri. Hao ambao wanaendelea kuonyesha mikataba yao, Mwijaku, Baba Levo hadi Diamond, ni washamba. Huwezi kusema mimi nalipwa kiasi hiki kwa sekunde nalipwa. Umemwona Messi anasimama anaongea hivyo? Ronaldo umemwona anakaa anasimama anaongea timu nalipwa kiasi fulani kwa sekunde? Ni ushamba. Diamond, Mwijaku, Baba Levo, nani wote washamba. Mimi nakwambia ni washamba, believe or not. Ni washamba, mjanja hawezi ku. Ushamwona Davido anakuja anatangaza mkataba wake. Wizkid, wale sasa ndo professional. Ndo muone mtoto wenu ni mshamba. Umeshawahi kumuona Davido, Wizkid, Burna Boy wanakuja wanaanika mikataba yao? Wewe ushawahi kuona hivyo? Washamba wale. Achana nao, wasikuguze umma. Sisi ni very professional. JC Printing Tanzania wanajielewa, ni kampuni kubwa, ni kampuni mama, iko miaka mingi na wana mtaji wa kutosha. Ofisi zao ziko very clean, safi. Umeelewa? Tunakaribisha wateja wote. Siwezi kuanika mikataba yangu, mimi ni siri. Mimi sio chizi kama au machizi wengine. Hapana. Mtu anakula mkataba anaanika bilioni 20, kumbe hana chochote alichokipata zaidi ya sifa aonekane naye ni ambassador. Ndio maana mmeniona nimekaa miaka mingi Mr. Pimbi. Ni muda gani Mr. Pimbi sijawahi kutangaza ama brand ambassador wa kampuni? Do you think hakuna kampuni zinazo ni approach Mr. Pimbi? Zipo. Hawajakidhi mahitaji. Mbali na kukidhi mahitaji, mimi sipo kwa ajili ya show off. Nije nionyeshe milioni 20 alafu ndani kuna milioni. I'm not stupid.
Mr. Pimbi, kwa faida tu ya watazamaji na wateja wa JC, hapo mwanzo ulizungumzia kuhusu watu wa bajaji pamoja na bodaboda na watu wengine kwamba mtakuwa na promotion ya kuweza kuwabandikia na kwa, lakini utaja labda tarehe itakuwa ni lini, itakuwa ni free ama waje na charge kiasi gani, ielezee kidogo kwa faida yao.
Naam. Meneja itakuwa kuanzia Jumatatu.
Jumatatu, yes.
Hii project itakuwa ni kuanzia Jumatatu. Na maeneo tutayataja kwenye Instagram yetu.
Kwenye mitandao ya kijamii.
Tutataja maeneo ambayo tutafanya kwa siku ya Jumatatu na itaenda kwa wiki nzima. Na project yenyewe ni kwamba sisi tutafuata maeneo ambayo kuna bajaji. Sawa eh?
Vituo vile.
Vituo vya bajaji.
Waandae kiasi gani labda?
Kwa gharama ni ndogo sana.
Gharama ni nafuu, ni affordable.
Ni ndogo, na sisi tutakachokifanya kwa sababu kila mtu nadhani unajua bajaji nyuma wengi wanapenda kuweka mastika ya wasanii, mtu mwingine anaweka picha ya mwanae na nini. Kwa hiyo tutaenda sawa, kama unataka picha ya mtu fulani au unataka picha yako unatuambia sawa. Kwa hiyo tutafanya zile artwork zote. Alafu tukisha print tuna deliver sisi wenyewe na tunawabandikia tena kwenye
Kingine Kingine tulikuwa tumesahau, JC Printing Tanzania wanadili pia na designing. Kwa hiyo wewe mwenye kazi yako unayekuja usihangaike kutafuta hawa graphic designer wa mtaani. Pale pale kuna huduma zote. Yaani ukija wewe utakuja pale, kama una picha zako, kama una picha utapigwa picha, designing itafanywa pale pale, kila kitu pale pale, printing pale pale. Ni kampuni ambayo imejizatiti kweli kweli na kuwekeza. Sisi moja yetu, rais wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu ametuambia tuwekeze. Sasa Kampuni ya JC Printing Tanzania imewekeza. Tunaenda na mama yetu. Kasi ni ile ile, tunaendelea pale pale tulipoishia.
Kwa sababu anasema mtu hula na ndugu zake. Wengine wale kina mtukufu wale Mr. Pimbi, mtukufu yule jamaa Rasta, yule mdogo wake Jafe. Na unaweza ukasogeza kwenye madili kama haya jinsi Printing.
Hawa wacheze na manyanga huko. Wale wewe waache wacheze na manyanga. Kuna level. Kuna level zimetofautiana. Wale waache wacheze na manyanga. Na kuvaa chilimeni vitambaa vile vya shilingi 250. Waache wacheze na manyanga na vitambaa vya kuna level ukimleta huku mtukufu atazimia. Mimi nakwambia bahati nzuri I'm very professional. Akiona mkataba nilio sign atazimia yule. Sasa kwa nini mumuue kijana wa watu anategemewa na familia? Mnamwacha kule kwenye bei za 200 250. Ingevunja rekodi.
Kama ni kweli walikutafuta, unahisi walitaka kutembea na upepo wako kama
Walitaka kutembea na upepo wa Mr. Pimbi. Na mimi nikashtuka, hawa wanataka kutembea na upepo wa Pimbi. Ah, nendeni. Kwanza hela mnazotoa ndogo. Nendeni.
Na ulipopigiwa simu uliambiwa kabisa utafiti kwenye kushika manyanga au uliambiwa utafiti sehemu gani?
Mimi manyanga siwezi. Kwanza nilikataa nikasema hayo manyanga yenu pelekeni huko kwa kina mtukufu. Sio mimi, manyanga siwezi kushika. Mimi Mr. Pimbi na wazifa wangu nikae natikisa manyanga hivi. Alafu nimevaa chilimen. Vitambaa vile vya chilimen. Tulikuwa tunatembelea sisi sikukuu zamani. Wanavaa dada zetu vile vitambaa vya chilimen vile.
Labda alikupa ofa kiasi gani na wewe ulitaka ofa kiasi gani?
Ah, hayo ndio mambo unakuja asili sasa. Ni mambo ya kimkataba.
Tuwaibishe.
Ni jua tu kidogo.
Basi sawa, tumalize Mr. Pimbi. Sifuri sifuri ambazo Tanzania tunazipenda kwenye mishahara yetu. Pengine JC Printing Tanzania wao wameingiza sifuri ngapi? Zinaanza mbili zinakuwa ni mamia, mbili mamia, tatu zinakuwa maelfu, nne zinakuwa sijui malaki, sijui milioni. Kuanzia sifuri ngapi zimetumika hapo?
Yaani wewe unajiona smart kuliko mimi. Kwamba unaweza ukanitega kirahisi rahisi ukani na sasinasi. Mkataba ni siri.
Asante bwana.
Asante.